Ndio unaweza ukasema kwamba dai bwana, kuna yule dogo mmoja yule ana uwezo wa kucheza na kipaji, lakini namuona hana fitness sahihi, hana fitness iliyoko sawa. Mi nataka nikufikirishe kidogo. Mechi ya Simba na Yanga ya dabi ile, kila mmoja aliridhika na kiwango ambacho Simba alikionyesha. Achilia mbali tu kutumia nafasi, kila mmoja aliridhishwa na kiwango, sio? Na ni mechi ambayo imechezwa barely wiki na nusu, wiki mbili zilizopita. Fitness ya mchezaji inaweza ikapungua kwa haraka namna hiyo, yani within 2 weeks tu wewe hauko tena fit.
Unaambiwa mpira wa mguu ni mchezo wa wazi, kila mtu anajionea na mashabiki
Ndio, ni kweli unachokisema, lakini unajua tukiwa tuna shida tunayokutana nayo sasa hivi ni kwamba mpira una wasemaji wengi sana, na katika maneno ambayo huwa yanasemwa, I promise you, I assure you, 70% huwa hayana uhalisia, kwa sababu kila mtu anazungumza lake na sio fitness.
hata tunachokiona je,
Yani unajua ni hivi kwenye battle ya kuwania mpira, sawa, tukiwa tunacheza mpira hapa, mimi sijai kuwa professional player, lakini nina idea ya mpira unavyochezwa, sawa. Mimi naweza nikazidiwa mbio kama Harry Maguire alivyozidiwa mbio, anakaba juu ile mechi ya Man United na Brentford, akazidiwa mbio, manake striker alimtangulia, sawa. You cannot say Harry Maguire hana fitness, sawa. Mechi ya Liverpool na Bournemouth, mechi ya kwanza ya msimu ile ambayo ilipigwa ilikuwa ni Agosti 17 nadhani, sawa. Kuna sehemu nani VVD alizidiwa mbio na Semenyo. Can we say VVD ana fitness? Kona inaweza ikapigwa, Evans ananikaba hapa, akafanikiwa kunikaba, labda mimi nikashindwa kuhedi mpira ule, akauhedi yeye akaclear, sawa. Unaweza ukasema kwamba kwa sababu Evans ameshinda ile challenge, mimi sina fitness, kwa sababu timu yani
wamezidiwa mbio kwenye mechi zile zote toka ile ya
yes, yani na sio kwamba amezidiwa mbio, yani kwenye mechi inavyochezwa, sawa, zile battle za timing kwamba bana tunaukimbilia mpira pale, it's either wewe ufike au nifike mimi, sawa. Tunaweza tukafika wote ama mmoja wetu anaweza akafika kwa mazingira ya mchezo. That doesn't mean kwamba ambaye hajafika hayuko fit.
Kwa hiyo kauli yako ni ipi? Yani unaridhika na ile performance ambayo Simba wana?
Sasa tunapozungumzia performance tunaweza tukakubaliana kwamba Simba haikucheza vizuri, hiyo tunaweza tukakubaliana, sawa. Lakini ambacho mimi sikubaliani na yoyote, hata leo hii aje Sir Alex Ferguson angalia niambie, mimi sitokubaliana naye, ni mtu kusema kwamba Simba hawana fitness. Yaani eneo tu kuli isolate la fitness mimi sikubaliani nayo, kwa sababu hiyo yani kama tungeiona kwenye mechi ya dabi ile, kwa nini hatukusema pale tuje tuseme kwenye mechi ambayo ulisikia mtu yoyote anakuambia Simba haina fitness walivyoshinda ugenini kule? Sasa how comes no, hata yani hata hiyo kusema kwamba walikuwa slow memo ni maneno ambayo watu wana exaggerate. Yani unajua sometimes mtu anatengeneza maoni yake, anakosa kitu cha kuzungumza na kinachomjia tu kichwani anasema kwamba yani moja kati ya vitu ambavyo huwezi kuvipima kwa macho ni fitness. Unajua mchezaji anaweza akawa hayuko motivated kwa mazingira yoyote. Kwa mfano mazingira yaliyotokea kwenye timu sasa hivi, it is very easy kwa wachezaji kupoteza motivation. Doesn't mean they are not fit. Yani wewe kuna siku unaamka akili yako kabisa, yani akili yako haikuelekezi kwamba leo bwana una kazi ya kufanya. Inabidi ujilazimishe. Ukiangalia labda nyumbani kwamba bwana mimi kazi ndo inanipa ugali, lazima niende. Sawa, that becomes your motivation factor. Sawa. Pengine labda nyumbani kuna mtu labda anakukumbusha kwamba bwana muda wa kwenda kazini umefika. That's your motivation factor. Sawa. Yule mtu akiwa hayupo, unabaki wewe sasa ndo ujimotivate wewe mwenyewe, uta struggle. Yes, utaamka utakwenda kazini, lakini uta struggle. Sawa. Lakini hatuwezi kusema kwamba wewe hauna fitness ya kwenda kazini. Ni motivation tu umekosa. Kule kazini kwenyewe unaweza ukaenda ukaishia tu kukaa kwenye dawati na usifanye kitu, sio productive. Sawa. Kwa hiyo mechi ya Simba na Gaborone United juzi ilikuwa ni ngumu kwa sababu Gaborone United wameshafungwa kwao. Sawa. Ili wawatoe Simba, they need to work twice as hard kuliko Simba, kwa sababu wamefungwa moja, wao inabidi wafunge mawili. Sawa.
Kwa hiyo mazingira tu ya mchezo yanawaelekeza wale kwamba jamani, pambaneni, mfunge goli mbili. So it is very easy kwa hilo kutokea, alafu mtu ambaye unauangalia mpira generically tu ukasema kwamba leo Simba bwana naona hawana fitness, lakini wanakutana na timu ambayo inajua kwamba they have to work mara mbili kuliko wao ili wapate matokeo. Ndio maana uliwaona wale Gaborone United walianza mechi kwa kasi sana, yani kila kitu ilikuwa lazima kifanywe with urgency kwa sababu ya kile walichokuwa wanatakiwa kukipata kwenye mechi. You get my point? So wewe ukiamua tu kusema kwamba bwana hii timu haina fitness, stahili kupata kitu fulani, wewe unaweza ukawa na mwanao, mwanao yuko entitled kuhudumiwa na wewe, yani ni haki yake kuhudumiwa na wewe, lakini hakuna mtu ambaye yuko entitled kupata matokeo na kucheza mpira mzuri kwenye kila mechi, kwa sababu yule mpinzani unayecheza naye sio kama ngumi za bonanza zile mmekubaliana kwamba bana, sikiliza, wewe uruhusiwi kurusha ngumi, lakini mimi nitarusha ngumi. Sawa? Manake yako mapambano ya ngumi za exhibition ambayo mna, kwa mfano pambano la Mike Tyson na Jake Paul. Mike Tyson kwenye close zile alikuwa hatakiwi kutumia uppercut. Wamekubaliana kabisa kwamba bana, tunakwenda kupigana hapa, wewe utarusha jab za kawaida, usitumie uppercut, kwa sababu anajua kwamba uppercut Jake Paul akipigwa moja tu shughuli yake imeisha, na lile ni pambano la exhibition. Sawa? Kwa sasa football haiko hivyo. Football mnakwenda kushindana, na mnapokwenda kushindana, kocha wewe uta anticipate, uta analyze wapinzani wako. Sasa katika ile analysis yako kuna mawili. Utakavyo analyze wale wapinzani wako wanaweza wakaja tofauti. Sawa? Wanaweza wakakusurprise kwamba wewe bwana, mimi sikutegemea kabisa kama hawa jamaa watashambulia kwa kasi ile kipindi cha kwanza. Sawa? Kwa sababu mtu yeyote ambaye aliangalia ile mechi, Yakubu alipoingia baada ya kutoka Musa Pinpin Camara, how many saves Yakubu alifanya kama Musa Kamara kipindi cha kwanza? Hakufanya saves nyingi. Sawa? So, kwa nini hamna mtu aliye notice kwamba upepo wa Gaborone United kwa muda huo ulikuwa umekata? Kwa nini watu waseme tu kwamba Simba haina fitness? Kwa hiyo ndio hicho ninachokisema kwamba watu wanazungumza vitu ambavyo havina uhalisia. Wale jamaa walianza towards the end of ile mechi walikuwa hawana energy tena ya kuendelea. Sawa? So how comes timu ambayo ilisustain energy ya kushambulia kwa muda wa dakika zote 90 ndio tuseme kwamba haina fitness? So I'm not disagreeing kwamba Simba hawakucheza vizuri. Hawakucheza vizuri ndio, kwa sababu mechi ilikuwa ngumu na mpinzani alikuja with a certain desire ambayo labda Simba hawakutegemea kama wangekutana nayo.